Fungua Biblia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3 mstari wa 4 na wa 5. Wafalme wa Kwanza 3 4 hadi 5. Biblia inasema, basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe sadaka huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Nguvu ya sadaka. Neno letu ni nguvu ya sadaka. Sasa yale ambayo tumepitia huko we yaweke kando, lakini ujumbe wetu nguvu ya sadaka. Kuna mambo matatu ambayo ni muhimu tuweze kujikumbusha tena, yanayoleta mafanikio tunayoweza kuyatamani na mafanikio ya viwango vya juu. Moja, tabia. Jambo la kwanza kabisa, uwe macho na tabia. Tabia yako iwe ni tabia ya Mungu. Tabia itakufanya uwe na kibali. Tabia itakufanya Mungu atembee na wewe. Roho Mtakatifu aweze kuwa pamoja na wewe. Waweza kukosa vitu vyote, lakini ukikosa tabia basi umejimaliza. Hutakumbukwa duniani kama utakuwa umepoteza tabia. Utakumbukwa kwenye tabia zile ambazo ni mbovu, lakini kwa tabia utakumbukwa hata kabla ya wewe kuondoka. Unaweza ukapata vyeti vingi sana kwa sababu ya kusoma. Vyeti vi hai wakati mtu yuko hai. Mtu akishakufa cheti chake hakiwezi kutumika popote. Lakini tabia itaendelea kukumbukwa kabla hujafa na baada ya kufa. Biblia inasema waangalieni imani yao, kumbukeni jumbe zao. Uwe makini sana na tabia unavyoenenda, imani, ufahamu wa neno, maombi, ushirika wako na Roho Mtakatifu, nidhamu yako, maadili yako, taratibu zako, ratiba zako, maadili yako ya kiroho, tabia, hulka zako na silika, vitu ambavyo vimezaliwa mule ndani. Halafu ukija kwa Mungu, Roho Mtakatifu amekutengeneza vipi? Tabia. Chunga sana tabia, utafanikiwa kwenye mambo yote, utabarikiwa. Jambo la pili, shauku. Uwe makini na shauku yako, ari yako ikiambatana na nia yako. Penye nia pana njia. Hutaweza kufanikiwa jambo lolote, hata kama una fedha, una mafanikio, unafanya vitu mbalimbali, lakini huna shauku juu ya kitu, huna moto juu ya kitu, kitu fulani hakikuwashi moto. Yaani nia yako ambayo inayowaka moto kabisa haipo. Yaani unaweza ukapata ulimwengu wote na vitu vyote, lakini kama nia yako, shauku yako, moto wako, desire yako, yani Zili yako, yani wivu wako, kama hauonekaniki juu ya jambo, utakuwa ni mtu wa kuzurura duniani, mtu wa kupapasa vitu vingi, unapapasa hiki unaacha, unapapasa hiki unaacha. Lakini ukiwa na shauku juu ya kitu, moto wa Bwana unawaka juu ya kitu. Kuna siku moja tukasema kwamba ulikuwa mwaka gani ule, 2024 kama hivyo, kwamba kila mtu lazima awe na kijiti kinachowaka moto bila kuteketea, kama kilivyomtokea Musa, kijiti kinachowaka moto bila kuteketea. Yaani nia yako isiteketezwe na mapito yako, imani yako isiteketezwe na mapito yako. Yaani uwake nia ya Mungu, uwake nia ya Kristo, uwe na shauku juu ya jambo moja kubwa linalogusa moyo wa Mungu. Uwe na malengo, uwe na mlengo mmoja, uwe na shabaha moja, uwe na kusudi moja kama shina la mti. Hilo ukilikalia wewe, ukikaa kila mawazo yako, maneno yako, matendo yako yagonge pale, yagonge pale, yagonge pale. Unasoma vitabu kulingana na malengo yako, kulingana na shauku yako. Unasikiliza vipindi, unasikiliza hata katika mitandao watu wenye mlengo wako. Unawatembelea watu wenye mlengo wako, wenye shauku yako. Kama wewe ni mwombaji, unawasikiliza waombaji. Kama wewe ni mfungaji sana, una neema ya kufunga, unawasikiliza wanaofunga. Unasikiliza hata na vitabu vyenye mfungo, na Roho Mtakatifu atakusaidia zaidi. Unakuwa mtu ambaye una shauku ya jambo, utafanikiwa, utafanikiwa. Nasema utafanikiwa. Penye nia patakuwa na njia. Hata kama watu watakwenda kushoto juu yako, wewe umekuwa na nia ya Kristo, umekuwa na nia ya mlengo ule wa kimungu, wa baadaye watakuja tu, watajiunda hapo. Namba 3, sadaka. Vitu vitatu tu. Sadaka. Kornelio alifika sehemu akasikilizwa, akapata wokovu kwa sababu kwa muombaji, shauku yake ampate Mungu wa Israeli. Yeye alikuwa ni Mrumi, anakaa Kaisaria. Kornelio ilibidi atumwe Petro, akatumwa kwanza malaika mbinguni, akashuka kwa Petro. Kuna watu watakuja, uwasikilize, nimewatuma mimi, wewe uko Yafa, nenda Kaisaria. Yuko kama hapa Yafa, Kaisaria pale kaskazini zaidi. Ikabidi aunde safari ya kwenda, na yeye aende na mashahidi, naenda kwa watu wa mataifa, halafu tuko Wayahudi tukajionee ni kitu gani ambacho Mungu anataka kukitenda kilicho kipya. Na Petro alipokuwa amefumbua kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai, alipewa funguo za kufungua injili kwa Wayahudi. Akawa wa kwanza kuhubiri, kufungua mioyo ya watu, injili ifunguliwe kwa Wayahudi siku ya Pentekoste, wakaokoka nafsi 3,000. Kwa watu wa mataifa ufunguo wa pili ni kufungulia injili kwa watu wa mataifa kwa kupitia Kornelio. Kornelio mtu mtaua, mcha Mungu, ambaye alikuwa akiomba na kuwapa watu sadaka. Sadaka kwa Tabitha iliweza kumfufua. Sadaka na masaidio yake ya kusaidia wajane, yatima, kusaidia wenye mahitaji mbalimbali, kuangalia Roho wa Mungu anakuongoza nini. Wale wajane wakasema hizi ni nguo za Tabitha. Petro ametuma Petro pale. Petro akaona yale machozi, Roho wa Mungu akawahurumia wale watu. Matendo, injili ya matendo ni injili pia ya kutoa, sio injili ya maneno. Kuna injili za maneno na kuna injili za matendo. Sasa Tabitha amekuwa na injili ya matendo zaidi. Kwa matendo yale na kwa muonekano ule Kusanya Petro, Mungu angalia watu hawa, angalia alichokifanya hiki, lakini leo hayupo. Hivi Mungu ukimuinua katika, ukamwongezea muda akaishi ili kuleta faraja kwa hawa watu, haitaweza kuwa nzuri. Naomba Mungu umuinue. Petro akaomba, lakini kupitia matendo ya Tabitha yaliyokuwa yameingia mioyoni mwa watu aliyowahudumia. Ukihudumia hutasahaulika, na huo moyo uliougusa ama kwa watu au kwa Mungu, Mungu atatumia kilichoguswa kiseme. Mungu atasema kama umemgusa Mungu, watu watasema kama umewagusa watu. Mwokozi wetu ashangiliwe. Inatokana na wewe. Unajua kuna kitabu kinasema katika Mhubiri 11 mstari wa kwanza hadi mstari ule wa 3. Mhubiri 11 mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema tupa chakula chako usoni pa maji. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Wagawie watu 7 hata 8. Chakula hicho wagawie watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yataimimina hayo mawingu kama yamejaa mvua. Mawingu kama yamejaa mvua, yamejaa kitu. Mawingu ni watu, umati wa watu kama wingu. Ukiwajaza mvua yako, ukiwajaza matendo yako, yatamimina juu ya nchi, yatamimina maji juu ya nchi. Nchi hata kama ilikuwa ni kavu, mimea inaota kwa sababu ya ile mvua. Mawingu yakiwa yamejaa mvua, yataimimina juu ya nchi. Lakini mtu ukianguka kaskazini au kusini, papo hapo utalala. Bwana asifiwe sana. Mwokozi wetu ashangiliwe. Mwokozi wetu ashangiliwe. Mwokozi wetu tumpendaye ashangiliwe. Mwokozi wetu aliye hai mpe sifa na utukufu. Kila mmoja atoe alicho nacho. Wewe tupa chakula chako usoni pa maji. Toa ulicho nacho, kimwage majini. Hapo hasemi juu ya maji ya kawaida. Ukamimina, ukachukua ungo ukaenda kumimina kwenye bahari ya Hindi, alafu baada ya siku nyingi utakiona hicho chakula kitaoza hicho. Ana usemi wa kimifano. Toa chakula chako ulicho nacho, toa neno ulilo nalo. Maji ni neno, neno ni Yesu. Toa chakula chako. Neno, maji ni umati wa watu, maji ni umati wa watu, au maji ni neno, neno ni Yesu. Aya, yani toa chakula chako, toa maisha yako mikononi mwa Mungu. Toa maisha yako mikononi mwa Mungu. Maisha yako hayo utayaona baada ya siku nyingi. Maisha yako hayo uliyoyaweka mikononi mwa Mungu utayaona baada ya siku nyingi. Utayaona baada ya siku kupita. Utayaona kwa wakati wake. Toa chakula chako usoni pa maji. Tupa chakula chako usoni pa maji. Toa kitu ambacho kinachoweza kuleta uhai. Weka maisha yako mikononi mwa watu wengine. Sema kitu ambacho ni chakula kwa watu, halafu utaona mazao yake. Utaona namna jinsi ambavyo mbegu yako ya chakula imeota. Mtama ni mtama, mahindi ni mahindi. Tupa chakula chako usoni pa maji. Toa ulicho nacho, toa neno ulilo nalo, toa ushuhuda ulio nao, toa maisha yako ulio nayo, toa mali zako ulizo nazo. Gawa kwa watu 8 hata 7, 7 hadi 8, maana hujui balaa gani litakalokuwa juu ya nchi, hujui balaa gani litakalokuwa juu ya nchi. Balaa ni mauti, hujui utachukuliwa lini hapa kutoka duniani. Kila mmoja awe mtoaji, kwa sababu hapa ni kutoa, ni mwendo wa kutoa, kupokea, kutoa, kupokea, kutoa, kupokea. Heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Matendo 20:35, Matendo 20:35. Heri kutoa kuliko kupokea, heri kutoa kuliko kupokea. Ni baraka kutoa kuliko kupokea.
Bwana asifiwe. Maana ukitoa unaachilia, inakuwa mbegu, halafu unategemea kupata mazao mengi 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 ya aina tofauti tofauti, kulingana na moyo wako, kulingana na imani yako, kulingana na taraja lako. Lakini anayepokea, akishapokea ni kushukuru, akishapokea ni kushukuru, labda tena na yeye atoe, labda apande na yeye ndiye ategemee. Lakini kama atapokea tu, ni mtu wa kupokea tu, ni mtu wa kupokea tu, hawezi kupokea vitu vingine vipya. Mbegu ina lazima itupwe ndani ya udongo, halafu yote ife yote, halafu ilete mbegu mpya, ilete mazao mapya, halafu pande tena ule na kula humo ndani, ikule tena biashara. Mwokozi wetu ashangiliwe sana leo. Bwana asifiwe. Utoaji ni wa muhimu. Nasema sadaka ina nguvu, sadaka ina nguvu, sadaka ina nguvu, sadaka ina uwezo wa kumfanya Mungu aongee. Sadaka, cheza na sadaka tu. Wakati mwingine umecheza sana na maombi na shauku ulio nayo. Namba 3, sadaka. Hivi mmeona nini? Bwana asifiwe sana. Mimi sichezeagi ibada, najipanga. Siji na sadaka moja. Chochote kinaweza kikatokea, ahadi ikatokea, tafanyeje? Nakuja na ziada kidogo, hakikutumika, hakiku nini, lakini sadaka naipanga. Lazima nipange. Mwambie mwenzako lazima nipange. Pange. Lazima upange. Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Umenielewa? Lazima tupange, watumishi wa Bwana. Lakini usimtangazie mtu kwa sababu sadaka ni siri. Labda kama ninafundisha. Umenielewa? Panga ibada ngapi? Nitatoaje? Katikati ya wiki, Jumapili iweje? Zifanye kazi ya Bwana. Hapo sizungumzii zaka. Zaka ina kiwango chake, ni mali ya Mungu, hicho ni kitu kingine. Nasema sadaka ya ibada yako ulivyo ndio utoaji wako ulivyo. Unanitafuta mimi, nitafute jinsi ninavyomgusa moyo wa Mungu, alafu akupe upenyo wa kuniathiri. Bila hivyo ananizungukia, ananipigania. Umenielewa? Nimeamua, ni miaka 3 sasa, nikasema sirudii sadaka ya mwaka uliopita. Sijawahi kuambia tu, lakini tulikuwa tuna mpango na mama yetu. Sasa mama, huu ni mwisho wa mwaka, tunaenda kuanza mwaka mwingine. Wewe utoaji wako uongezeke hapa, uongezeke hapa, uongezeke. Okay. Nampangia. Na mimi najipanga. Tulikuwa tunatembea. Mimi siwezi nikatoa sadaka ya mwaka jana. Lazima iende vingine. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni siri yangu. Unayataka? Unayataka? Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilia Mwokozi. Mwokozi. Unajua kama umeomba vizuri, leo utapata vitu ambavyo vinavyokutaka wewe uwe mahali fulani. Shangilia Mwokozi. Wakati mwingine unaweza ukaponywa tu. Wakati mwingine unaweza ukamuuliza Mungu, sasa imekuwaje Mungu? Mbona kaugonjwa kameingia? Wataka nisifanye kazi yako? Na muoji. Kamepitaje? Sasa una mamlaka gani ya kusema hayo? Mungu, kama umeona mwanao niondoke. Mimi sijirahisi kuondoka.
Niondoke basi, ni wewe tu, lakini nilikuwa niko tayari kuzungumza maneno simple simple. Mimi sina simple simple hiyo. Tutahojiana. Naondoka baada ya kufanya kazi ya Bwana. Naondoka nikiwa nimechora mstari. Lazima ieleweke. Nikasoma neno moja. Umesema utanibariki mara 100. Ulikuwa unasema kwa Petro au unasema kwa watu wote? Huku unasema kwa Petro. Hapa tuko kikaoni. Tuko kikaoni. Are you serious? Unasema utatubariki mara 100 na uzima milele. Lakini unasema utatupatia udhia. Yaani maudhi. Sasa tupite kwenye maudhi, mpite kwenye maudhi, majaribu, ipime imani yako. Sawa. Lakini hata hayo maudhi Bwana, si ni majaribu, yana mlango wa kutokea. We Bwana ukiyaleta nini, we unataka kunipandisha katika mambo ya ushujaa wa imani, sawa. Haina kuuliza. Unaweza ukanibariki mara 100? Kwani andiko linasemaje? Utabarikiwa mara 100 na uzima wa milele. Basi nataka nipitie sadaka. Siwezi nikabarikiwa kupitia maneno matupu. Ukiwa unaniambia takubariki mara 100, unanibariki kwa kigezo kipi? Kwa kitu kipi ninachokifanya? Unabarikiaga mikono mitupu? Haya, mimi natafuta kitu. Sadaka. Acha mambo mengine, sadaka. Kutoa nitatoa, ukiniambia nitoe kwa fulani, nitoe kwa fulani, nitoe kwenye kazi ya Bwana, sadaka ya ibada nataka nicheze nayo hii. Hivi ni kwa nini Suleimani unamwambia aombe lolote? Mungu unaweza ukafika sehemu ukamwambia mtu ukamsikiliza na sauti yake aombe lolote. Nataka nifike viwango hivi ni kwa nini Mungu? Sasa kama wengine walikuwa wanatoa ng'ombe mmoja wa kuteketezwa, huyu katoa ng'ombe 1000. Wewe unafikiri huo moyo ukoje? Yaani unatenga ng'ombe 1, 2, 3 mpaka 1000. Au kamoyo kakoje? Yaani hebu jaribu matajiri wote wa ng'ombe, alafu aje atoe hata ng'ombe mmoja wa kuteketezwa. Yaani uangalie hata moyo wake. Mbona mimi niliwajaribu hata wale wanasheria wako matajiri, nawaambia kwamba uuza kawape maskini. Mbona lilikuwa ni jaribu mpaka wakashindwa. Haya kama hayo bwana yametushinda. Sheria zote ninazo, lakini kwa kigezo hicho mimi hicho haiwezekani. Yaani mioyo yao imebanwa na ng'ombe, imebanwa na mali. Sasa wewe unaonaje kwa Suleiman? Ng'ombe 1000. Mungu alipoona ni surprise. Sadaka inaongea mpaka kikao kinakaa. Huyu aruhusiwe kusema analolitaka. Bwana asifiwe. Mpaka likaandikwa kwenye Biblia na likawa kielelezo. Wewe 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 na mali yako. Mali yako tu unayoitenga kwa ajili ya Bwana kwa kumpenda Mungu kwa moyo mzuri wa shukurani na moyo wa ukunjufu bila kushurutishwa. Sadaka inaonyesha upendo. Wewe unafanyeje? Unatoa mradi, unatoa. Mimi nikasema yani itaeleweka. Ukiniongezea siku naongeza. Si umeniongezea mwaka naongeza. Bwana asifiwe sana. Nilitembea na 10,000 muda fulani. Nikatembea na 20,000 muda fulani. Nikatembea na 30,000 muda fulani. Kila wiki. Na huku natoa na 6,000 kila wiki ya sadaka ya utumishi. Na mara nyingi natoa 12,000. Hata hapa leo nimetoa 12,000 kwa ajili ya sadaka ya utumishi. Lakini hizi ukiziangalia sadaka hii, sadaka ya utumishi inanijia mimi. Sinatumika kwa ajili ya kazi ya Bwana. Si ndio moyo wa kumpenda Bwana? Ni kuachilia kwa Bwana alafu tubanane. Si ndio? Sadaka nayo inaendaga kwa mchungaji yote. Ha? Kwa nini zaka inayopita kwa mchungaji? Hapana. Sasa Kwa nini? Kwa nini nitose 30,000 kila wiki? Nikatoka hapo. Kapiga 50,000. Nikatoka hapo. Kapiga 60,000. Nikatoka hapo. Niacheni nilikofika. Shangilie Bwana Yesu. Ya kwangu naitolea mfano kwa kumpenda Mungu. Wewe fanya pale ulipo, lakini nakusihi ongezeka. Sitoe 500 500 500 mwaka jana 500 mwaka huu 500, huongezeki. Mungu unamshitaki. Inaonyesha Mungu hajakubariki chochote, hajakusurprise, hajafanya. Kama unamshtaki. Acha mambo ya zaka pembeni, maana hayo ni kati ya mpango wa Mungu, hayo ni mali ya Mungu. Hicho ni kitu kingine. Sadaka ya kuonyesha upendo wako unavyomgrade Mungu alivyokulinda na kukupa pumzi. Angekupa bili ya kulipa ya pumzi. Umeme wenyewe wakati mwingine ukikatika hapa tuko hoi. Mpaka tununua majenereta. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Tuko hoi. Hii hewa ikikosekana. Sasa unaenda na Mungu. Kwa kifupi nishavuka laki. Niko natembea kila wiki. Hebu chukua wiki 52 mara 100,000. Nimewekeza kwa Mungu kwa mwaka mzima shilingi ngapi? Nikisema Baba, akaunti yangu ile rejesha mara 100. Nikafunga na kuomba ile mwaka tu ya laki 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 laki. Huo mwaka uliopita umepita miaka mitatu. Nitembea miaka mwaka wa nyuma, mwaka juzi huko laki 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 laki. Na nikikosa nalia, natoa nilicho nacho. Wiki ijayo nakusanya, hata kama zimetoka nalipia, ili mtindo wangu uendelee. Sina mchezo. Nikienda mahali najua ninavyotoa. Nikija kurudi huyu anajua siri. Usi anajua. Si huyu anajua. Huyu anajua sadaka zinahesabiwa, sio zaka, sadaka. Anajua. Leo zimetindika. Wote hawa mimi nikikwambia hata tujaribu tu, yani wiki iliyopita tulikuwa wangapi, tulitoa kiasi gani, afu nikwambie. Bwana asifiwe. Sinafundisha somo, alafu wewe tembea kwa kiredi yako, alafu usinifuate haraka kwa sababu mimi nimetoka mbali. We fanya mahali. Unajua inafika sehemu unakuwa na ujasiri na Mungu, si ndio watumishi? Sema nibariki, nibariki hata mara dufu tu, hata mara 10 tu. Kwa mfano mwezi uliopita, sijui Paulo unakumbuka nani, hebu angalia data hapo ya sadaka tuliotoa, alafu shemasi mmoja aniangalizie tulikuwa watu wangapi, alafu uangalie. Sadaka ya kumpenda Mungu. Ukileta mchicha haina shida, ukileta machungwa haina shida. Hela ilimeletwa, sasa tuiangalie. Nataka tuangalie, tujipime, alafu tugombane na Mungu kweli kweli. Sadaka tu. Leave alone mambo ya zaka. 200,000. Haya. 250,000 na 200. Mimi najua wiki iliyopita nilitoa 120,000. Toa hapa. Alafu tuwaone nyie mmefanya nini. Mtu mmoja katoa 120,000. Toa, toa. Sasa niwaone utoaji wenu leo.
Kanisa lote lilitoa, kanisa lote walitoa 130,200. Mtu mmoja katoa 120,000. Ninyi mmenizidi kwa shilingi 10,200. Kuna kasoro mahali. Kuna kasoro mahali. Hebu sema idadi ya watu tulikuwa wangapi? Idadi ya watu na watoto 203. Chukua 100,000. Chukua 100,000 na ngapi? Na 30 na 200. Gawa kwa watu 200. Mtoe mmoja tu yule. 200 na sijui na tatu, 203. Yaani watu 2,000, ha? Ni 2,000 au ni 200? 200. Baba nataka kuwapandisha mwenzie maelfu, elfu, 2,000 nimetamka. Lakini ni 202. Sasa 100,000 na kila mmoja ametoa 640. Ndio wastani. Bado tuko chini. Wastani. Yaani jamani, hata kama tungeamua tukawa tunatoa 1,000, mimi najua kuna wengine wametoa 2,000, wengine 5,000, wengine 10,000 baadhi. Na kuna wengine wametoa shilingi 1,000, wengine 500, watoto wetu hata 200. Lakini wengine hawajatoa. Huu ndio ukweli. Watu 202 watoe 110,200. Haya jamani, msihuzunike sana. Tulikuwa tunatafuta uhalisia. Hiyo ni wiki iliyopita. Wiki hii kutakuwa na matokeo zaidi. Na wiki ijayo kutakuwa na matokeo zaidi. Si tumejifunza somo jamani? Hapa tunajifunza kwa uhalisia, si ndio? Yaani wewe tafuta kitu cha kumpenda Mungu. Unajua tungeweza kufika sehemu. Kwa mfano kama hizo, unaweza kukuta kwamba magawanyo yanakuwa mengi, lakini kama tukiamua kubadilika, ulikuwa na kiwango cha 200 au cha 500, ukaamua kiwango cha 2000 au cha 1000, tukapanda tukapanda tukapanda, uwezekano wa kutenga hata kama ni 100,000 kila wiki, 100,000 kila wiki ikaenda kwenye maendeleo yetu. Yaani inatengwa kwenye sadaka tu. Acha mambo ya mipango ya nani. Yaani kila wiki isipotee. Maana sasa hivi tuna miezi 6 sasa inapita. Lakini kwenye maendeleo yetu, acha yale ya ambayo tunayojishika tunaweka,
Sadaka zetu kwa pamoja zimetuletea maendeleo gani?
Zote zinakwenda betri, sijui nini nini, yani matumizi ni mengi, matumizi. Kwa mfano kama hapo maji yalikuwa yameisha kwa sababu ya kambi. Haya, trip nimeweka hapo. Unaona? Karibu 60,000 hapo nimemimina hapo. Ili jopo kama hili lisikose maji. Asubuhi si umeona walikuwa na mimina mimina. Haya. Nifuateni kama ninavyomfuata Kristo. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Naomba usihuzunike. Tuko tunatafuta uhalisia. Umenielewa? Lakini hebu twende katika Zaburi 91 mstari wa 14 hadi 16 ambao unasema tukikaza sana kumpenda Mungu, yani tukasirike moyoni, tumdai Mungu atubariki aliye chanzo chetu, halafu tuweze hata tukibarikiwa tusirudi pale pale tulipokuwa, atupandishe. Najua kuna ujenzi unanikabili, najua kuna vitu vinanikabili, lakini kwa nini Bwana? Kwa nini Bwana ananipa uhai, ananiwezesha, ataniwezesha, atakuwezesha na kuombea na wewe. Lakini tunataka yani tuseme uhalisia. Tafuta namna ya kumpenda Mungu.
Kumpenda Mungu si mpaka ufike laki. Kumpenda Mungu inaenda na moyo wako na kitu ulicho nacho, lakini huu unatembea. Mmenielewa? Mmenielewa tumishi? Sadaka ina nguvu. Kornelio ikabidi isimamishwe ibada ya malaika, alafu yule malaika akaenda mpaka kwa Petro kumfafanulia. Alafu watu wakatumwa kule, Petro akaja, Kornelio akaokoka. Alikuwa hajaokoka, alikuwa mtu wa dini. Halafu Kornelio akajazwa Roho Mtakatifu na watu wengine, injili ikaingia kwao. Sasa injili ikaanza kwa watu wa mataifa. Unaweza ukawa sababisho la taifa fulani, ukoo fulani, familia fulani, mkoa fulani, injili ikaenda kwa sababu ya jinsi ambavyo umeshikamana na Bwana. Bwana akaamua kuteremsha kwa sababu ya maombi yako na vitu unavyovifanya, vilivyopelea kwa ndugu yako, vilivyopungua kwa watoto wako, vilivyopungua katika ndoa yako, vilivyopungua katika kazi yako, Bwana akavifanya kwa kitu kidogo ambacho unakuwa nacho. Bado tutasoma hata Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12. Mtu hukubaliwa na alicho nacho. Mimi hapa nimetolea mfano nisingefumbulia, lakini hata hivyo bado mimi nina uwezo sasa wa kigezo kingine. Kadri ya Mungu anavyonibariki, huwa na surprise pale, huwa naweka. Licha ya mambo ya zaka, licha ya mambo mengine, sadaka. Hebu soma ile Zaburi 91 14 hadi 16, alafu Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari ule wa 12. Jamani, yani hata kama nikija kumalizia, maana hili somo hili jamani ni refu, lakini nataka nikomee mahali.
Nitasoma Zaburi 91 mstari wa 14.
Tutakuwa tunaendelea kumega pole pole, tusiende haraka.
Zaburi 91 mstari wa 14 hadi wa 16.
Ndio.
Nitasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu.
Yaani atakuokoa na kukuweka mahali pa juu. Kama hajafanya hivyo, mdai.
Kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia.
Atakuwa na kujibu mahitaji yako. Kama hajakupandisha na wewe umejiongeza na umekaza kumpenda, mdai. Mimi hapa siwezi kusema mambo mengi.
Nitakuwa pamoja naye taabuni.
Sijawahi kuandika barua yoyote kuomba nafasi ya kufundisha chuo, lakini niletewa hivi. Andika. Unakuwa mwalimu. Andika. Unakuwa mkuu wa chuo. Sijawahi kuombaga cheo. Hata haya ni mpando. Ni mpando. Umenielewa? Siri hiyo. Usitafute cheo. Acha cheo kikutafute. Hebu soma.
Mstari wa 15. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Mstari wa 16.
Atakutukuza wewe ni nani utukuzwe na Mungu? Sisi ni wa kumtukuza Mungu. Nitamtukuza, nitakuheshimisha.
Kwa siku nyingi nitamshibisha
Atakushibisha siku nyingi, atakuongezea miaka. Hata kama watu walikuwa wamesema kwamba huyu hatakiwi kuishi, mbingu inaingilia kati.
nami nitamwonyesha wokovu wangu.
Atakuonyesha wokovu wake jinsi ulivyo kwa kina. Hapo kama ni Biblia yako, nenda kachore, soma, linate. Lifanye ndio maombi yako, lifanye ndio nguzo zako, lifanye hapa nifundishe Mungu. Na nimependezwa na ahadi ulizozitoa hapa, nataka zitimie kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwenye uzao wangu. Wewe unashikilia hiki alafu anakufundisha jinsi ya kufanya ili andiko litimie. Umenielewa? Haya. Haya ile
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 12.
na
Biblia inasema, maana kama nia ipo hukubaliwa.
Kama nia ipo, nia inakubaliwa.
Nitarudia. Maana kama nia ipo hukubaliwa kwa kadiri ya alivyo navyo mtu, si kwa kadiri ya asivyo navyo.
Tumia ulivyo navyo, viratibu ulivyo navyo, anzia level ulio nayo.
Panda na level ulionayo. Usiigize mtu. Utaenda pole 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 pole, utafika mahali. Hapa tuko kwenye nani? Wewe ni nia yako tu na Mungu. Baadaye utatoa ushuhuda, nilitembea na Mungu hivi. Sadaka haina kiwango, inapangwa na moyo wako, shukrani zako, mapenzi yako. Usije mikono mitupu. Umekosa pesa, tafuta hata matembele. Kwani hapa kuna lebo kwamba matembele yasiletwe? Leteni matembele, lete mchicha, lete ulicho nacho, machungwa, lete maembe, lete chochote, lete sabuni, lete nini, lete, tupa huko kwa Mungu. Kwisha habari. Asiwepo mtu ambaye anakuja ibadani hana. Ni kama unamshtaki Mungu, sijakubali, hajanibariki chochote, hivyo nimekuja kumwabudu Mungu hivi hivi. Kweli sawa, umejitoa moyo wako, lakini hata kitu cha kuonekana kwamba amekubariki hakina kiwango. Hiyo ni siri. Basi tutaendelea na siku nyingine. Tunaona kupitia, ngoja nisome maelekezo hapa. Tunaona kupitia sadaka Mungu aliufungua moyo wake kwa Suleiman. Mungu anakubali kusema na Sulemani kwa sababu Sulemani alimtolea Mungu sadaka nzuri na nyingi. Sadaka iliyo bora, sio kilema. Sadaka nyingi, 1000 kama tulivyosoma. Baada ya Mungu kuiona sadaka Sulemani iliyo nzuri na nyingi, ndipo Mungu aliamua kusema na Sulemani na kumpa chaguo la kuomba kitu chochote anachotaka. Kuna kitu chochote ambacho hutaki cha kiwango. Unataka gorofa, unataka surprise, unataka Mungu aonekane. Fanya kitu cha kumsurprise Mungu kwa kadiri ya vitu ulivyo navyo. Tamani kufanya alama katika sadaka. Kumbe hata sisi Mungu anaweza kusema na sisi, akasema na maisha yetu, kama tutakuwa tumemtolea yeye sadaka iliyo nzuri na kubwa, iliyo nzuri na kubwa. Ndiyo maana ni vizuri ukafuatana nami sasa katika somo hili, ukafuatana nami ili kusudi ujifunze kanuni mbalimbali katika somo hili likusaidie. Pia sadaka nzuri ya mwanamke Mshunami ilimfanya Nabii Elisha kumtamkia baraka ya kupata mtoto. Huyu mwanamke Mshunami alikuwa hana mtoto, japokuwa alikuwa ni mzee yeye pamoja na mme wake. Huyu mwanamke alikuwa anamuona nabii anapita kila wakati, anapita kila wakati, anapita kila wakati, anapita, anaenda mlimani kwenda kuomba, anapita tena anaenda mlimani. Akasema na mume wake, baba, namuona huyu ni mtumishi wa Mungu, ni kwa nini awe tu anapita? Kwa nini asifanyike kituo hapa tukamtengeneze katika chumba hiki, tukamwekea vizuri taa ya kusoma maneno ya Mungu, meza na hata na kitanda tukaweka pale. Mtumishi wa Bwana hata kama alikuwa anapita anapumzika hapa, kisha baada ya hapo anaenda mlimani. Akitoka mlimani tena anakuja anapumzika hapa, alafu anaenda anakotaka anakotuma. Sasa jamani, kuwepo na chumba. Sasa siku nyingine hiyo, Bwana asifiwe sana. Sijui andiko hilo tu uliandike la mwisho kabisa. Andika Wafalme wa Pili 4:13 hadi 17. Wafalme wa Pili 4:13 hadi 17. Akamwambia, sema naye sasa, tazama ametutunza namna hii. Yaani yule Elisha Akamtuma mtumishi wake. Yaani jamani, huyu mwanamke wametutunza namna hii. Yaani tangu wametuwekea chumba hapa, wametutunza namna hii. Nasikia ndani nifanye kitu, niombe kitu, nitamke kitu. Sasa wewe hebu sema naye. Je, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akajibu, mimi nakaa kati ya watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana. Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha. Hakika hana mwana na mmewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama langoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Akasema, la.
If you know there's power in the name of Jesus.
Sasa anajiangalia hali yake, anasema, we mtumishi, mimi yani mbona haiwezekaniki? La, bwana wangu, wewe ni mtu wa Mungu, usiniambie uongo. Yaani alikuwa kama hajaliamini neno la mtumishi wa Bwana pale. Yule mwanamke baada ya hapo naona wakaeleweshana, anasema wewe liamini hilo neno. Basi yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Tuishie hapo leo, lakini utaisoma hiyo kutoka mstari wa 8:8 huku mpaka maeneo hayo utasoma. Yule mwanamke akasema, tufanye kitu, tujenge hawa awe na nyumba na chumba cha kupumzika, na hata atakapoondoka ataviacha hivyo, lakini tumfanyie mtumishi wa Bwana awe na mahali pa kupumzika. Alafu leo anapata mtoto ambapo yeye ni mzee na mume wake ni mzee. Kuna vitu ukivifanya Bwana atakwambia unataka nini, akutendee. Bwana atatenda kwa wasemi uongo. Tusimame, yatosha. Siku nyingine tutaendelea. Shika vitu vitatu vikubwa ili ufikie viwango vya mafanikio: tabia, shauku, nia yako ni pamoja na nia yako hapo. Lakini sadaka iangalie kwa mlengo mwingine. Sadaka, sadaka tu. Jipange vizuri, mjaribu Mungu. Anasema ni jaribuni. Njia iliyoachiliwa ya kumpima Mungu ni hii, ni jaribuni katika zaka na dhabihu au sadaka. Ni jaribu, nipime. Unatoa, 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 unafika sehemu unasema, hapa nimefanya hivi, Bwana wewe umefanya nini? Mbona haya nilikuwa nayo toka mwanzo, hivi nimeongeza hapa, mbona hujaongezeka katika pato na ndio mbona napata suba hii? Mbane Mungu atakwambia palikuwa na kaufa fulani, lakini nimekashughulikia. Lakini nilikuwa nakutaka wewe uweze kugundua, uwe na ufahamu wa mambo yako na mali zako, nijue jinsi ambavyo unaweza ukatathmini. Na kwa sababu umegundua hicho, sasa nakufungulia mlango ulio wazi, nitakujengea nyumba. Hatujafika kwa Daudi ambaye alitaka kumjengea Mungu nyumba, halafu Bwana akasema mimi nitakujengea, alafu nitaliheshimisha jina lako. Na Yesu akapitia uzao wa Daudi mpaka heshima ya Daudi. Ukimtamka Yesu, ukimtamka tu Yesu, Daudi yupo. Na wewe ukimleta mtu kwa Yesu, ukampa Yesu katika maisha yake, heshima yako inakaa. Ukifanya mbinu zako na mali zako kuandaa mkutano, kuweza kufanya mambo mbalimbali, hata kuweza kugusa jamii ikaja kwa Yesu, au kugusa na hata jamaa iliyopo. Bwana utamuona. Mkono wake si mfupi, sikio lake si zito. Atakujibu, atagusa, atafungua milango ambayo ilikuwa haijafunguka. Utatoka hapa unamshangaa Mungu siku zote. Ni machozi ya furaha. Utavuna kwa machozi ya furaha, hata kama ulipanda kwa machozi, lakini utavuna kwa shangwe zisizokuwa za kawaida. Zaidi ya yote, ukienda mbele za Mungu utakumbatiwa na mbingu. Yesu atakukumbatia, Yesu atakufuta machozi, mbingu nzima itataharuki. Amefika shujaa aliyeleta wengi kwa mali zake, maisha yake. Shujaa anaingia, tangazo linatolewa. Tangu ukiwa huko watu wanapiga ni vigelegele. Mtu katoka duniani kafanya vitu vya ajabu vya alama, anakuja kwetu. Huyu ni shujaa alielewa kwa nini yuko duniani. Bwana anakukumbatia, Bwana anakuzidisha katika mali zake alizonazo. Bwana anakupa jumba kubwa ambalo ameliandaa yeye. Bwana anakusurprise. Bwana anakupa uongozi wa kuongoza wengine kwa sababu umeongoza katika mambo mbalimbali. Bwana anakupa eneo lingine. Yaani sasa hivi ni mambo ni kwa mfano, lakini tutaona live mambo hayo. Mwendee Mungu kwa namna ya tofauti. Ombea sadaka zako. Si kila sadaka unapoitoa unaitoa tu. Ombea sadaka zako kabla hujaitoa madhabahuni. Ombea, simika kabisa. Tamka watoto wako, tamka miradi yako, tamka maisha yako, akuongeze tena na wewe uongezeke katika matoleo. Ongezeka, msurprise Mungu katika vitu unavyoviamua. Ibada yako ni ibada inayosimamia maisha yako. Ibada yako inakamilishwa kwa sadaka zako. Ibada yako ikiwa na nguvu, maisha yako yanakuwa na nguvu, watoto wako wanakuwa na nguvu, unakuwa unasikilizwa. Cheza na moyo wa Mungu. Moyo wa Mungu unaweza unaguswa kwa ibada yako. Ibada yako isipungue, ibada yako ikamilike kupitia na upendo wako katika mali zako. Bwana akubariki sana. Karibu. Yes.
Hakuna
Mungu kama wewe,
oh, hakuna
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
oh, hakuna,
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna, oh, hakuna.
Mwangalie Mungu kama hakuna Mungu mwingine.
Wewe ni
Alfa na Omega. Nyosha mkono wako kwa upendo.
Wewe
Yeye ndiye baba yako, yeye ndiye Mungu wako, yeye ndiye hazina yako, yeye ndiye maisha yako.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe Mungu wangu, wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe ni
Alfa na Omega,
wewe
Hebu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu uliye mkuu, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana uokoae, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Kamanda mkuu, kiongozi mkuu, muumbaji Wa ulimwengu, stadi wa kazi, wewe ambaye ni mwenye uweza, mzabibu wa kweli, ngome imara, wewe ni ngao, wewe ni kigao, wewe ni egemeo, wewe ni tegemeo, shujaa wa vita, Mwokozi uliye hai, mwamba wa uzima.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu uliye mkuu, Mwokozi wa ulimwengu, Bwana uokoaye, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Bwana wa milele, Kamanda mkuu, kiongozi mkuu, Muumbaji wa ulimwengu, stadi wa kazi, wewe ambaye mwenye uweza, zabibu wa kweli, mwamba imara, wewe ni ngao, wewe ni kigao, wewe ni egemeo, wewe ni tegemeo, shujaa wa vita, Mwokozi uliye hai, mwamba wa uzima.
Nakushukuru Mwokozi kwa maneno yako ya uzima, kwa sadaka uliyoitoa, ukajitoa msalabani ili kila mtu apate kuokolewa.
Nakushukuru Mwokozi kwa maneno yako ya uzima, kwa sadaka uliyotoa, ukajitoa ili kila mtu apate kuokolewa.
Yesu kautoa uhai wako, Yesu kautoa uhai wako, Baba kautoa uhai wako, wewe ukautoa uhai wako.
Yesu katoa uhai, Yesu katoa uhai wako, Baba akatoa uhai wako, wewe ukatoa uhai wako.
Akaona Mungu Baba kuchubuliwa kwako si kitu, kuzomewa kwako si kitu, lakini yako mazao, yako mazao, yako mazao, ziko nafsi zilizo nyingi za utoshelevu zinazokuja machoni pako Mungu.
Akaona Mungu Baba kuchukuliwa kwako si kitu, kuzomewa kwako si kitu, lakini yako mazao, yako mazao, yako mazao, ziko nafsi zilizo nyingi toshelevu zinazokuja machoni pako Mungu.
Nasi Mungu wa Israeli na kushukuru kwa kazi ya msalaba.
Nashukuru nakushukuru kazi ya msalaba.
Asante kwa hekima, asante kwa nguvu, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa akili na ufahamu, na asante Bwana kwa maisha, asante kwa pumzi, asante kwa neema yako, asante kwa ulinzi, asante kwa nguvu zako, kwa uweza wako Bwana ninakwenda, kwa nguvu zako Bwana ninakwenda, kwa mamlaka yako ninakushukuru, ninakuabudu wewe wa pekee Baba.
Asante kwa hekima, asante kwa nguvu, asante kwa Roho Mtakatifu, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa akili na ufahamu, asante Bwana kwa maisha, asante kwa asante kwa neema yako, asante kwa ulinzi, asante kwa nguvu zako, kwa uweza wako Bwana kwenda, kwa nguvu zako Bwana kwenda, kwa mamlaka kwa kushukuru
Kwa maneno sitaweza, hata haiwezekani Mungu, lakini Bwana wa majeshi, tosheka na sifa hizi. Kila mmoja aingie kwenye kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu kwa maneno yake.
Baba Mtakatifu, asante Yesu, asante Baba.
Wewe mshukuru Mungu tu, mshukuru Mungu, halafu akupe neema ya kufanya mambo ambayo ya upendo, ya shukurani, ya moyo wa kupenda, moyo mwanana, moyo ambao uliokunjuka kufanya kitu katika mambo ya sadaka, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, siku ya leo tunalo jambo ambalo lisio la kawaida, jambo la kukusifu wewe, jambo la kukutukuza wewe, jambo la kugusa moyo wako, ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, nasi umetupa nafasi ya kuwa wanadamu. Mbona Mungu wa Israeli wengine wakawa masanamu, wengine Bwana wakawa ni wanyama, wengine Bwana wakawa ni mimea, ni mingine ikawa ni mimea, na hata wengine wakawa ni wanyama, lakini sisi umetufanya kuwa wanadamu wenye sura yako na mfano wako. Tuna uwezo wa kutembea kama wewe, tuna uwezo wa kusema kama wewe. Yesu uliye hai, hata sasa Bwana bado wewe ndiye Ebeneza. Hata hivyo Mungu umetusaidia kwa maneno yako haya, umetusaidia. Hata hivyo Bwana umeweka agano nasi kwa dhabihu zako, dhabihu yako ya msalaba.
Baba kwa neema yako, neema yako, neema yako
Hata sasa Bwana tunatembea mbele zako, hatujafanya vitu ambavyo vingeweza kushawishi moyo wako Mungu hai kwamba tuwe hai, lakini kwa sababu ya upendo wako Bwana, upendo wako Mwokozi, wote hawa ni maelfu elfu, wote hawa Bwana ni baraka, wote hawa Bwana uwe pamoja nao, wote hawa Bwana uwe uwezo wao, wote hawa Mungu wa Israeli utembee nao, wote hawa Bwana wasiwe wanyonge wala wasiwe watu ambao ni dhaifu, wote hawa wawe wenye nguvu, wawe wenye nguvu katika maisha yao, wawe wenye nguvu katika pesa, wawe wenye nguvu katika uchumi, wawe wenye nguvu katika maombi, wawe wenye nguvu katika imani, wawe wenye nguvu Bwana katika kukuabudu wewe.
Baba, neema yako, nguvu zako, wewe ni Mungu Baba, tunastahili utukufu wako Baba, wewe tenda yote Mungu, wewe unaifanya, wewe unatenda, Mungu Mtakatifu, unafanya, wewe zaidi, wewe Mtakatifu Bwana Yesu, Yesu
Wawe ni watu ambao Mungu anakupenda sana.
oh
Orabakandabasakarabobo ikora baba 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 orabakanda rabara bakura bashi indabasakabobo orabashikarabosa indabasakarabosaka.
sadaka ya kwa sadaka tuko mbele yako, kwa sadaka tuko kwa
Kabla tujaondoka duniani, tuone mkono wako wenye nguvu, tuone ukinyosha mkono wako.
tukatuvishe,
Ulinyosha mkono juu ya Wakaldayo wakaona uwezo wako.
ukatuvishe kwa uwezo wako,
Ulinyosha mkono juu ya mafarao wakaona nguvu zako na ukuu wako.
ukatuvishe Baba ukatuvishe
Ulinyosha Mkono juu ya Wananinawi na Ashuru, wakaona uweza wako na nguvu zako. Ulinyosha mkono juu ya Wajemi pamoja na Umedi, wakaona uweza wako. Hata sasa Tanzania hii, Mungu Baba, Mungu wa Israeli, nyosha mkono wako. Unao mashujaa hata katika Afrika, unao mashujaa hata katika watu ambao watakaopeleka injili mahali mahali, unao mashujaa. Njia ni hii Bwana. Kama wewe ulikuwa dhabihu, kama wewe ulikuwa sadaka, nasi ni sadaka. Na tena Bwana majeshi, na mali zetu ni sadaka, na kila kitu ni sadaka, uhai wetu ni sadaka, maisha yetu ni sadaka. Tumejidhabihu machoni pako. Tunaomba kila mahali tulipo ufanyike hekalu, ufanyike nguvu, ufanyike neema. Omba, hujajua kuomba, tamka, tamka matamko, mwambie Bwana, nimebadilika kupitia maneno haya, unisaidie. Watu wengine waombi. Umepewa nafasi, mruhusu Roho Mtakatifu. Una uwezo wa kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Jifunze Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, nibatize katika Roho Mtakatifu.
If you know there's power in the name of Jesus, somebody shout that name, Jesus.
Nena kwa lugha, nena, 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 nena. Jionyeshe ni mwenye nguvu.
Shout the name Jesus.
Bwana atakukumbatia, Bwana atakuwezesha. Si wewe bali ni Mungu. Bwana asaidie, Bwana asikuone kama ulivyokuwa unaonekana. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu, damu inayonena mema, damu inayonena uzima, damu inayonena uponyaji, damu inayonena kukupandisha, damu inayonena kufanya mambo makuu, damu ambayo sio damu ya mwanadamu, damu ambayo ni ya kiungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, damu inayopenya, damu inayokupa kibali, damu inayokufanya ufike mahali ambapo hujawahi kufika. Weka mali zako mikononi mwa Mungu. Hatuachi ukwato wala vijana wetu wala watoto wetu, wote tunaingia nao kwa Bwana, wote, hata kama ni ukoo wetu, usiache ukwato. Weka mali zako mikononi mwa Mungu, zifanyike fimbo, zifanyike silaha, mali zako zifanyike silaha, mali zako zifanyike injili, maisha yako yafanyike injili, usemi wako ufanyike injili, nguo zako zifanyike injili, mavazi yako yafanyike injili, mwonekano wako ufanyike injili, maisha yako na kazi yako ifanyike injili. Kila kitu tulicho nacho, mbingu iko pamoja nasi, mbingu ikufunike. Utukufu wa Bwana ukuongoze, utukufu wa Bwana ushuke katika hekalu lake, utukufu wa Bwana ushuke katika mioyo yenu, utukufu wa Bwana ushuke katika mali zenu, utukufu wa Bwana ushuke katika kazi zenu, katika nyumba zenu, katika ndoa zenu. Utukufu wa Bwana unaposhuka, hakuna ambalo litakaloweza kuwa kinyume cha mapenzi ya Mungu. Kila kitu kitakuwa na kibali. Bwana atasikiliza, Bwana atakwenda pamoja nawe, Bwana atakuwezesha, Bwana atakufikisha mahali ambapo amekusudia kukufikisha. Hawatakukatisha wanadamu, lakini Mwokozi aliye hai. Rabakanda rabasaka rabasaka. Sisi hatugawi baraka kama njugu, hatugawi baraka kama njugu, kwamba njoo pokea magari, pokea nyumba, pokea hivi, lakini tunakwenda kwa kanuni, kwa kanuni, neno kwa neno, imani hata imani, utukufu hadi utukufu, nguvu hadi nguvu. Fanya hayo Bwana ambayo amekufunulia, fanya Bwana ambayo amekufunulia. Kaza kumpenda Mungu, si katika hali ya njugu, vitu vya kupewa kama njugu, kama njugu, kama njugu, vya kugawiwa kama njugu, kama njugu, havina thamani mbele za Mungu. Vyaweza kuwa na thamani mbele za watu, lakini si mbele za Mungu. Wewe, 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 onyesha ushujaa wako, onyesha jinsi ulivyomkubali Bwana na Bwana alivyokukubali. Haya, kila mtu ajionyeshe ya kwamba amekubaliwa na Bwana. Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Ukilitumia kwa halali neno la kweli, neno la kweli ukilitumia kwa halali, jionyeshe kwamba umekubaliwa na Bwana, jionyeshe kwamba umekubaliwa na Bwana na mali zako ulizonazo, jionyeshe kwamba umekubaliwa na Bwana. Jitutumue hapo kwa siri zako, kwa jinsi ya kwenda na Bwana, jitutumue mahali hapo, jionyeshe ya kwamba umekubaliwa na Mungu. Mtenda kazi asiye na sababu ya kuona aibu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, lakini ukilitumia kwa halali neno la kweli, ukilitumia kwa halali neno la kweli, Baba awe pamoja nanyi, Mungu awe pamoja nawe. Bwana akubarikie, Bwana akupandishe, Bwana Akukuze, Bwana kuinue, Bwana kuponye magonjwa, Bwana bariki chakula chako, Bwana bariki maji yako, Bwana kuongezea siku za kuishi, Bwana atembee pamoja nawe, Bwana sikuacha katika njia zake, Bwana kuonyesha njia zake, Bwana kuonyesha utukufu wake, Bwana awe pamoja nawe, uwe tishio katika Bwana, katika uweza wa Bwana. Bwana awe pamoja nawe, uzungushie ukigo, mali zako zizungushie ukigo. Bwana we ulinzi wako, Bwana we neema yako, Bwana we nguvu zako, katika yote, ndani ya yote na katika kila kitu, ndani ya kila kitu, uwezo wa Bwana uwe pamoja nawe. Ukisimama wewe amesimama Bwana, ukinyosha wewe amenyosha Bwana, ukisema wewe amesema Bwana, ukitenda wewe ametenda Bwana. Bwana akuonekanikie, Bwana asikuache wala kukupungukia, Bwana asikuache wala kukupungukia. Ujapopita katika mto hautagharikishwa, ujapopita katika moto hautateketea. Bwana atakuinua ng'ambo nyingine, Bwana atakuvusha. Bwana awe neema yako, Bwana akupe watoto kwako wewe ambaye unahitaji watoto. Bwana akupe watoto wa jinsia unaowataka. Kama umepata wa jinsia ya aina moja, Bwana akupe jinsia nyingine. Bwana akupe watoto, Bwana akupe neema yake, akupe, akupe, akupe majibu yako. Mwachie Roho Mtakatifu. Hatuna ibada ya jioni, lakini tuna take advantage kidogo, angalau kuomba mbele zake. Nena, nena, mwachie Roho Mtakatifu. Tafakari, mbingu ikakaa kwa ajili yako, ukaigusa mbingu, ukawa unazungumza na Mungu. Usizungumze na wanadamu sana, zungumza na Mungu. Fanya mbingu ije kwako, utembee nayo, ikupe ruhusa ya kutamka kitu, ikupe ruhusa ya kufanya jambo ambalo halijawahi kufanyika. Historia hata Nazareti, kuna jambo jema laweza kutokea Nazareti. Nazareti, mji uliokuwa umedharauliwa. Chalinze, atokee mtu giant Chalinze atakayetembea dunia nzima, injili yake ikafika, huduma yake ikafika, ikaanzia hapa, ikatembea, akatembea na uso wa Bwana kwa unyenyekevu wote, kwa utii mkamilifu, uaminifu mkamilifu, akajitoa sadaka. Aliye sadaka wa kweli ambaye ni Yesu akaja na Roho Mtakatifu akamuinua. Sifa zikaenda kwenye mbingu, si kwa maneno yetu wala ujuzi wetu wala akili zetu wala vyeti vyetu wala usomi wetu wala mfahamu wetu wala nguvu zetu, bali kwa Roho, Roho, Roho Mtakatifu, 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 Mtakatifu akuinue. Leo historia yako ibadilike kabisa, maneno yako yabadilike kabisa. Ya leo hata unapoingia kwenye nyumba yako unasema nimekwenda ibadani, nimemwabudu Bwana, lakini nimepata level nyingine, wazo lingine, imani nyingine, tabia nyingine, hali nyingine, shauku nyingine. Napanda juu, napanda juu, napanda juu, napanda juu katika imani, katika maombi, katika maisha yangu, kuhudhuria ibada, maisha yangu, kumheshimu Mungu, vitu vya Mungu kipaumbele cha kwanza. Nitamsikiliza Mungu, sitamwacha kumsikiliza Mungu, nitazungumza na Mungu. Niko na muda mchache sana na Mungu, nina muda mwingi na watu, muda mwingi na Mungu lazima niutenge. Yesu, Yesu, Yesu. Na Yesu akiitwa namna hii, analitii neno lake, jina lake, anakuja mwenyewe. Yesu, Yesu, wanakuhitaji. Yesu, Yesu, Onekana kwao. Yesu atajifunua kwako. Yesu ataonekana. Yesu atakuja na Roho Mtakatifu na hata malaika wa kweli na hata neno lake na hata maneno yaliyokuwa yamekosekana, hata sauti ya Mungu iliyokuwa imekosekana itarejea. Baba, bariki maisha yetu.
Ukiwa kwenye uwepo wa Bwana, hebu mtafakari Bwana kwa matendo yake makuu. Inawezekana ulikuwa unatoa sadaka yako hujui unafanya nini. Wakati mwingine ulikuwa unafurahisha watu wakuone umesimama kwa ajili ya kutoa sadaka. Lakini hebu rudisha sadaka zako mbele za Bwana. Alafu Bwana umwambie afanye kwa ajili yako. Mungu akaone kile unachokihitaji, si kwa akili yako wala si kwa nguvu zako, si kwa uwezo wako wala si kwa elimu yako, lakini kuwepo hivyo ulivyo ni kwa ajili ya sadaka ambazo umemtolea Bwana. Unayo sababu ya kumwambia Mungu asante, lakini si wakati wa kuchoka. Mwingine anajaribu kujiuliza kwamba hivi tangu tumetoa sadaka tumeziweka wapi? Hebu ona pale ulipo, pale ilipo sadaka yako ndipo kutakapokuwa na jina lako. Baba, watazame watoto wako. Ni jambo la kipekee, ni neno la pekee ambalo kwa ajili ya mchana wa leo, kwa ajili ya kanisa lako. Asante Mfalme kwa ukuu wako. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa uzima wa kiroho ambao umeleta katika kanisa lako. Maana Bwana, sadaka ni uzima wa kiroho. Asiye na uzima wa kiroho hawezi kuwa tayari kwa ajili ya kumtolea Bwana. Lakini kwa sababu ya uzima ambao umeweka kwa ajili ya kanisa lako Bwana, kanisa lako likaongezeke Bwana, kanisa lako likatende makuu Bwana, kanisa lako likaonekane kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Kristo kwa sababu ya uwezo wako Bwana, kanisa lako likaongezeke kiidadi, kanisa lako likaongezeke kiuchumi, kanisa lako likaongezeke kwa kila kona na kila mahali, kwa uwezo wako Mfalme, ukatende makuu kwa ajili ya kanisa lako. Imani zao zikainuke, sadaka zao zikaongezeke, uchumi wao ukaongezeke, kila wanachokifanya kikafanikiwe, kila anayegusa Bwana kazi yake Bwana ukapata kuigusa kwa uwezo wako Mfalme, kwa damu ya Yesu Kristo mtakatifu mwenye nguvu. Wewe ni Baba usiyeshindwa. Tuseme nini kwa ajili ya kazi yako? Asante Bwana kwa sababu unatosha. Asante Bwana kwa ajili ya kundi lako. Asante Mfalme kwa sababu unatosha. Wewe ni Mungu wa pekee, kwa jina la Yesu. Hebu niombe kanisa tusimame. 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 Wakati umesimama, kila mtu kwenye kazi yake, hebu aiombee kazi yake ili yote mafanikio. Nawe uwe mwaminifu kwa ajili ya sadaka, uwe mwaminifu kwa kile atakachokwenda kukubariki. Ahidi ndani ya moyo wako na uiombee kazi yako. Mimi sijui kazi unayoifanya, lakini wewe unajua kazi gani unafanya. Hata kama ungekuwa na meza ndogo sokoni, hiyo hiyo hebu iombee. Hata kama ungekuwa unauza uji, hebu huo huo uombee. Hata kama ungekuwa unafanya kazi yoyote, hebu omba kwa ajili ya hiyo kazi, alafu uwe mwaminifu kwa ajili ya hiyo kazi. Wote twende kuomba. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, Mfalme wa wafalme, utazame kazi ya kila mmoja ambayo anaifanya hapo alipo duniani. Bwana ukampatie ujasiriamali, Bwana ukaongeze kazi yake ya mikono, Bwana ukambariki kwa uwezo wako. Baba, bariki Bwana kazi anayoifanya. Bwana bariki meza yake. Baba, bariki sehemu anayoifanyia kazi, si kwa akili yake bali ni kwa uwezo wako, katika jina la Yesu. Hiyo meza yake ikalitajwe, na kwenye hiyo meza yake Bwana, mimo ya meza yake ikalitaje jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango yake ikalitaje Jina la Yesu. Na hiyo damu ya mwana kondoo iliyomwagika Bwana msalabani, ile iliyochinjwa, maana kulikuwa na sadaka iliyochinjwa, mwana kondoo aliyochinjwa saa 9 mchana, ilikuwa ni sadaka ambayo Bwana umeitoa kwa ajili ya Waisraeli, na hiyo sadaka Bwana ikafanyike kuwa sadaka kwetu. Nasi Bwana, hiyo sadaka uliyoitoa ya mwanao wa pekee ikafanyike Baba hata kwenye biashara zetu, kwenye milango ya kazi yetu, wanaokwenda ofisini ukawabariki, wanaokwenda kufanya kazi zao kwenye maofisi ukawabariki, wanaofanya kazi zao binafsi majumbani mwao ukawabariki. Ongeza kila pato, ongeza kila sehemu, ongeza kila kona, ongeza Yehova, ongeza Bwana, ongeza Mfalme. Baba, asante kwa ukuu wako, kwa kuwa unakwenda kutenda. Ni siku yako maalum ambayo umeandaa kwa ajili ya watoto wako, nawe utakwenda kutenda, nawe utakwenda kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mfalme wa kutosha, teta nao wanaoteta nao, ubariki Bwana, ushike kingao na ngao, ukawapiganie kwenye kazi zao. Bwana, bariki kazi ya mikono yetu, ni kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mungu